Lishe bora ni msingi wa maendeleo endelevu, sote tuwajibike. Hii ndiyo kauli mbiu ya siku ya lishe kwa mwaka huu 2022. Maadhimisho haya yamefanyika mkoani Morogoro na mgeni rasmi alikuwa ni naibu waziri wa afya Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel. Hali kadhalika siku hii pia ikumbukwe kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza nguvu kubwa zaidi katika kuwakinga wa Tanzania juu ya lishe duni ambayo huenda husababisha madhara tofauti ikiwemo udumavu lakini pia utapiamlo.
Asante. Afisa tarafa, karibu hapa mbele kwa ajili ya kupiga picha.
Suala hili leo limeweza kudhihirika hapa ni kwa jinsi gani Watanzania wataweza kuepukana na gharama kubwa za matibabu zitokanayo na magonjwa haya ikiwemo ugonjwa wa moyo, lakini pia pressure, lakini pia shinikizo la damu na magonjwa mengine kama hayo.
Ndugu viongozi, basi wale ambao tumepata mwaliko maalum, karibuni eneo ambalo tumeelekezwa.
Tumsikie Dr. Godwin Mollel akizungumza na Watanzania kutokea hapa Morogoro.
Unapoboresha lishe unafanya mtoto awe na nyaya zile ambazo ni original ndani ya ubongo. Unapoacha kuwa na lishe nzuri unafanya mtoto awe na nyaya ambazo sio original. Maana yake ni nini? Kwenye nyaya ambayo ni original ukipitisha moto mkubwa unapita bila shida. Au uongo jamani? Na kwenye nyaya feki ukipitisha umeme unachotokea ni kwamba nyaya zinaungua. Wangapi wanataka mtoto wake madude akipelekwa ubongo usiungue? Wangapi wanataka? Tuko pamoja tukiwaambia tuboreshe lishe pamoja na mambo mengine ya mwilini, tunatengeneza kizazi na taifa lenye watu wenye akili, lenye watu wenye na dunia iliyoendelea. Wameendelea sio kwa sababu wana rasilimali, wameendelea kwa sababu watu wao wana akili. Ninaomba wa wenzetu ambao tuko hapa, Wizara ya Afya na TAMISEMI, Wizara ya Afya, TAMISEMI na ofisi ya Waziri Mkuu, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba niwaagize moja kwamba wale wenzetu wanaogawa zile mashine tukutane mapema kabla ya tarehe 10, akiwepo labda mkuu wa mkoa huu, akiwepo mwenyekiti wa wakuu wa mikoa, akiwepo mwenyekiti wa wakuu wa wilaya, na tushirikiane na TAMISEMI, tuitane, tukutane na wadau, tushirikiane ni namna gani tunaweza kupata mashine nyingi zaidi, tushushe chini, tuunganishe na 4% ya kina mama na 4% ya vijana. Twendeni tukawape vijana miradi, lakini miradi hiyo inakwenda vile vile pamoja na kuwasaidia kiuchumi, lakini inaenda kuboresha kwenye eneo la lishe. Maana yake ni nini? Twendeni kwenye vijiji vyetu, kama kuna mashine ambayo ndio inasaga kwenye eneo husika, tukaiwezeshe hilo eneo kwamba hata kama watu wanakuja kusaga unga, angalau na sisi tufacilitate eneo la kuongeza virutubisho kwenye eneo hilo la unga. Inawezekana tukiungana mkono. Lakini tumesikia magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, wengine wanahangaika kuhusu nguvu za kiume. Haki ya Mungu, nataka kuambia tukuboresha ili eneo la lishe, hasa virutubisho, asilimia kubwa ya mambo tunaofikiri ni nguvu za kiume itaisha sana. Au uongo jamani? Nendeni mtu mkasome, kuna vitamins ambazo ukikosa, ikiwemo vitamini D, ukikosa tu ujawa stressed na mtu yoyote, lakini unapata tu depression kwa sababu ya kukosa baadhi ya virutubisho. Sasa hivi tuna ma super specialist kwa ajili ya eneo la afya ya uzazi, kwa ajili ya eneo la afya. Nenda kawaone, watakusaidia. Usisikilize mambo ya mtaani. Ukiboresha eneo la lishe nalo utapunguza kwa kiasi kikubwa matatizo yanayotokana na afya ya akili. Wangapi wananielewa vizuri? Mnanielewa jamani? Wasomi mnanielewa eh? Afya ya akili nayo inachangiwa vile vile. Ili eneo la lishe tunapozungumzia afya ndio jiwe kuu la msingi, ndio jiwe kuu la msingi, ili Tanzania na sisi siku moja tupate watu wanaogundua madawa, wanaogundua chanjo, wanaogundua teknolojia mbalimbali. Ni lazima leo tuwekeze kwenye lishe. Baada ya hapo tutapata watu wenye akili kubwa na uwezo wa kugundua kwenye nchi yetu, na hata madini yetu tukajua kazi yake na tukayatumia wenyewe. Leo madini tulionayo tukiachiwa wenzetu wanaojua kazi yake, wasiponunua tutachezea bao kama mawe mengine.
Lakini pia kaimu mkurugenzi idara ya kinga Dr. Beatrice Mutayoba ameeleza ni kwa jinsi gani hali ya lishe nchini Tanzania ilivyo na ni kipi ambacho ameweza kuwashauri wa Tanzania katika hatua stahiki za kuweza kuzingatia.
Siku ya lishe ya kitaifa ni muhimu sana, kwani inatukumbusha kufanya mabadiliko chanya ya tabia za lishe, ikiwemo kufuata mtindo bora wa maisha na hatimaye kuwa na taifa lenye watu wenye lishe bora. Katika kutekeleza siku ya afya ya lishe ya kijiji, tumejionea katika baadhi ya mikoa, mfano mkoa wa Ruvuma, halmashauri ya Madaba, kijiji cha Lutangilo, lakini vile vile mkoa wa Dodoma, halmashauri ya Chemba, kijiji cha Masimba, umeonyesha kumekuwa na ongezeko la matumizi ya huduma za afya hususan na kumekuwa na mabadiliko chanya. Kwa mfano, kina mama wanaohudhuria kliniki wameongezeka kutoka asilimia 39 mpaka 52 mwaka 2014 kufikia mwaka 2018. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, tumejionea pia hata kule wilaya ya Madaba udumavu umepungua kutoka asilimia 44 mpaka 33. Utapiamlo mkali umepungua kutoka asilimia 18 mpaka 12. Kwa ujumla, mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa na ongezeko la matumizi ya huduma za afya.
Mimi ni Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.